Info Channel. Subscribe now.
Kwa sababu yule mama mara kwanza alinipokea vizuri, lakini baada ya hapo mimi kuwa nafuatilia hati huku, akajenga ufensi, wakaziba na njia ambayo inayopitia mimi kuingia kwenye site yangu. Umeona? Baada ya hapo mama ananijibu mimi jeuri kwamba wewe ni huwezi kuwa na kiwanja hiki na hatukutambui. Lakini mara kwanza alinitambua yule mama, lakini mimi nadili na kamishina ndo anayoniletea migogoro. Kamishina ndo ananigombanisha na majirani zangu na ananigombanisha na yule mama. Kile kiwanja ni cha marehemu baba yangu. Babangu amekaa huku, ni mzao wa huku. Mpaka anakuja kufariki amefia Lugalo na tumemzika nani katika makaburi ya Ruveti. Umeona? Na mimi kiufupi natambulika huku kwa sababu hata shule nimesomea huku. Leo hii kamishina kiongozi ambaye yuko madarakani tunamtegemea sisi, anakuja kutupokonya kiwanja, anatutapeli na kutudhulumu kiwanja chetu. Mimi hapa kwa hiyo mama nakuomba utusaidie, hasa Mama Samia, wewe ni mtetezi wa wanyonge, mlezi wa watu, naomba utusaidie sisi watoto tunateseka. Tangu baba yangu afariki sina maisha, natembea jua langu mvua yangu. Naomba utusaidie Mama Samia, nimechoka kutembea. Huu mwaka wa 4 sijapata kiwanja. Mama Samia, kuomba viongozi wote na waziri, naomba mtusaidie jamani, tumechoka. Kwa jina naitwa Zaujati Shabani Seletu, ni mkazi wa Kibaha kwa Mfipa. Mimi ni mtoto wa marehemu Mzee Shabani Seletu ambaye nilipewa usimamizi wa mirathi kusimamia mali za marehemu, ambayo nilipewa hatua ya kusimamia au mirathi yangu niliifungulia Kawe. Kawe ikaniruhusu mimi nitafute mali za marehemu. Baada ya kuzitafuta nikathibitisha kupata kiwanja cha Mbezi Beach ambacho ni cha marehemu baba yangu. Hicho kiwanja cha Mbezi Beach pale nilimkuta kuna mama ambaye yuko pale. Huyo mama lakini hakuwa na madhara kwangu. Baada ya kumuuliza hichi kiwanja ni cha marehemu baba yangu, lakini nimekukuta wewe kama ni mtu ambaye unaishi. Akadai kwamba yeye ni kama mlinzi na alikiri kwamba pale anakaa mtoto wake. Kile kibanda amekijenga yeye na kile kiwanja sio cha kwake. Amekiri hivyo. Kwa hiyo alinishauri kama wewe hiki ni kiwanja cha marehemu baba yako, naomba usije na dokumenti ya kawaida, fuatilia wizarani. Mimi nilichofanya kutoka pale, nilichukua hatua ya kufika serikali za mtaa hapa, nikaonana na mtendaji. Baada ya hapo mimi nilifika manispaa. Manispaa kule walinifanyia kazi yangu. Baada ya hapo nilipigiwa simu, yani 2022 hiyo, nikapigiwa simu kuambiwa kama faili langu linaenda wizarani kwenda kufanya usajili. Kule wizarani alipokea mtu ambaye anaitwa Chibanda. Huyo Chibanda alipokea kazi yangu na kunithibitishia kwamba kazi yako iko hapa na tunataka tuifanyie kazi. Alifanya kazi yangu kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Baada ya hapo akadai kwamba faili langu linaenda kwa kamishna. Ilivyofika kwa kamishna alidai kwamba mpaka afanye uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi 2022 ilipita wima, hakuna taarifa yoyote mpaka 2023 nikapigiwa simu. Nikaambiwa Zaujati, tunatakiwa kulipiwa kiwanja chako. Nikapewa control number, ikaja bili yangu 22,400,000 ambayo ni risiti yake hii hapa, 22,400,000. Bili hii hapa inayoonyeshwa. Baada ya hapo nikaambiwa ndani ya mwezi mmoja au wiki moja nitapata hati. Kweli mimi nilichofanya, kwa sababu sikuwa na ile pesa, pesa ilikuwa ni ndefu sana, 22,400,000, nikiwa kama mimi ni mtoto. Ilibidi niende sehemu nilipojua mimi mwenyewe. Kwa vile kuna baadhi ya watu wanafahamu kitu gani tunachofuatilia, nilisaidiwa hiyo pesa. Baada ya kusaidiwa mimi niliingiza moja kwa moja serikalini kwenye hiyo control number yao walionipa. Nilivyotuma, bahati nzuri karudisha majibu kwamba pesa imepokelewa wizarani. Baada ya hapo nikakaa mpaka wiki moja. Baada ya wiki moja kukaa sikupata taarifa yoyote. Kabidi mimi nipigie yule naniliu muafisa wa pale wizarani anaitwa Chibanda. Chibanda nilipompigia akaniambia bwana, mimi shida sio mimi, shida anayo kamishna Shukuru Kiando. Ikabidi nimuulize mimi nawezaje kuonana naye? Akasema mimi nitakukutanisha naye kwa sababu mimi sina shida yoyote, kama kazi yako nishakwambia imekamilika. Kweli baada ya hapo ikawa ni ngumu 2023 mimi kuonana na kamishna Shukrani Kiando, kwa sababu ilikuwa kila nikifika pale wizarani kamera zinazotumulika pale tunaambiwa kamishna hayupo, njooni wiki ijayo. Tunafunga safari tena wiki ijayo hivyo hivyo tunaenda, kamishna hayupo. Mpaka siku tulipokuja kubahatisha, tulienda na mama zangu wadogo pamoja na kakaangu. Tulipofika pale, nashukuru Mungu tulimkuta na nilijielezea kwamba mimi ni mtoto wa marehemu, nikajitambulisha jina langu, nikamwambia mimi nina kiwanja changu kiko Mbezi Beach, nimeshalipia kila kitu lakini bado sijakabidhiwa hati yangu. Jibu lake ameniambia mpaka afike site.
Ikabidi niulize, ufike site inawezekana vipi? Mimi nishalipia kila kitu na mlinipa ndani ya mwaka mmoja ambao ni 2022. Mlisema kwamba hamwezi kufanya process yote mpaka mchunguze kiwanja changu. Mshachunguza ndio maana mmeniruhusu. Inakuwaje ufike tena site? Akasema hivyo ndio sheria. Kweli sasa mimi nikamwambia kama kuna sheria ndio hivyo tu, inatakiwa lini twende site? Akasema mimi nitawapeni jibu. Baada hapo tukawa tunasumbuliwa. Mamangu mdogo na kakaangu ni mashahidi. Wote tukawa tunasumbuliwa, tukiwa anatupangia siku, tunaweza tukafika huku ambayo ni 2024 sasa hiyo. Maana ilikuwa ni mwishoni. 2024 tumekuja sana huku. Na kila tukija kamishna hafiki. Kila tukifika kamishna hafiki, anadai kwamba mara sio kaitwa na waziri, mara sio hivi. Ikabidi sasa turudi tena kule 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 na nilio wizarani. Tunapoenda wizarani, ilifika kipindi tunaenda mimi na mdogo wangu. Majibu anayotoa kamishna ni majibu yani ya kunizalilisha. Ananiambia mimi ni maskini, umeona? Siwezi kuwa na kiwanja cha Mbezi Beach. Na yeye ndo mtengeneza migogoro. Yeye mtengeneza migogoro na mrekebisha migogoro. Kwa maana hiyo kelele za fisi umtosi mfukuza chura. Umeona? Zote hizo ni kashifa ambayo anazoniambia mimi, ambaye mimi babangu ni maskini. Kwa hiyo hawezi kunipa hati. Mara mwisho mpaka ananiambia hivi, wewe unataka kiwanja, unataka na pesa zako. Kiwanja kinatafutwa na pesa zinatafutwa. Kuna wenzenu wako hospitalini, Muhimbili, hawajaweza kula hawali wala hawalali, na wengine wamekufa. Wewe umepata pumzi unachezea, unafuatilia kiwanja baada ya kuangalia mambo mengine, kwani pesa si inatafutwa? Achana na hiki kiwanja, la sivyo nitakuhukumu kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Jibu ambalo aloniambia kamishna Shukuru Kiando, nitakuhukumu kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hichi kiwanja sio mali yako, na hichi kiwanja ukiona ukakutumbulia macho hivyo hivyo, yani ukitamani hivyo hivyo, lakini siwezi kukupa hati. Na yeye kamishna ndio aliotengenezea mgogoro pale kwenye kiwanja, na mpaka kufika pale kiwanja na nikakuta njia yangu imeblokiwa. Yeye kwa nguvu ya kamishna Shukrani Kiando ameblock njia, na yule mama ni mtu wake kamishna Shukrani Kiando, kwa sababu yule mama mara kwanza alinipokea vizuri, lakini baada ya hapo mimi kuwa nafuatilia haki huko, akajenga ufensi, wakaziba na njia ambayo naopitia mimi kuingia kwenye site yangu. Umeona? Baada ya hapo mama ananijibu mimi jeuri kwamba wewe ni huwezi kuwa na kiwanja hiki na hatukutambui. Lakini mara kwanza alinitambua yule mama, lakini mimi nadili na kamishna ndo anayoniletea migogoro. Kamishna ndo ananigombanisha na majirani zangu na ananigombanisha na yule mama. Kile kiwanja ni cha marehemu baba yangu. Babangu amekaa huku, ni mzao wa huku. Mpaka anakuja kufariki amefia Lugalo na tumemzika nani katika makaburi ya Ruveti. Umeona? Na mimi kiufupi natambulika huku kwa sababu hata shule nimesomea huku. Leo hii kamishna kiongozi ambaye yuko madarakani tunamtegemea sisi, anakuja kutupokonya kiwanja, anatutapeli na kutudhulumu kiwanja chetu. Mimi hapa kwa hiyo mama nakuomba utusaidie, hasa Mama Samia, wewe ni mtetezi wa wanyonge, mlezi wa watu, naomba utusaidie sisi watoto tunateseka. Tangu baba yangu afariki sina maisha, natembea jua langu mvua yangu. Naomba unisaidie Mama Samia, nimechoka kutembea. Huu mwaka wa 4 sijapata kiwanja. Mama Samia, kuomba viongozi wote na waziri, naomba mtusaidie jamani, tumechoka. Mama tusaidie, tumechoka jamani. Migogoro ya ardhi ipo Kigamboni.
Mama yangu mpaka sasa hivi ni mgonjwa, amepata mgonjwa wa moyo, sasa hivi ameenda kuparalyze, hainuki. Mimi ndo ananitegemea jamani, ananitegemea mimi hapa ndo tegemezi lao, mimi ndo mtafutaji, mimi ndo mpambanaji. Leo hii natumia nguvu zangu zote kufuatilia kiwanja, lakini ya kwangu nimelipia hadi hela, pesa milioni 22 nimeingiza huko. Naomba mnisaidie jamani.
Okay. Mimi naitwa Judith Karumba, ni mtendaji wa mtaa wa Mbezi Beach A, kata ya Kawe. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea swala la watoto wawili ambao walikuja hapa ofisini wakilalamika kwamba wana eneo lao maeneo ya barabara ya Almasi. Kwa hiyo tulilazimika kwenda nao ili waweze kutuonyesha lile eneo. Tulivyoliona tulikuta kuna majirani wawili, lakini jirani mmoja ndo tuliyekutana naye tukamuuliza, akakiri kwamba lile eneo kweli sio lake, ni la mtu, lakini akawa anasema kwamba hamjui mtu huyo ni nani, ila anasikia kwamba anakaa nje ya nchi na ameoa mzungu. Sasa baadaye sasa na sisi tulivyoanza kumhoji kwamba huyo mtu unaweza ukatupatia majina yake, alishindwa kutupatia majina ya huyo mtu. Basi tukaondoka. Mara ya pili nilivyokwenda, nilienda na mgeni kutoka ardhi makao makuu ambaye anaitwa Teti, jina la pili labda mpaka niangalie kwenye document, lakini ni Teti kwa jina lingine maarufu alilonalo. Tulipofika pale tulikwenda naye tukaingia ndani, yule mama akatukaribisha, lakini alitukaribisha akiwa ameshabadilisha mawazo. Na lile eneo sasa hivi walikuwa wamelizingira, jirani na jirani walilizingira, likawa haliingiliki. Sasa watoto hawawezi kufika mpaka kwenye eneo lao. Kwa hiyo kila mmoja alijenga ukuta, na huyu huko akajenga ukuta, wakabananisha, ikawa liko ndani. Sasa hawa watoto walikuwa wanashindwa sasa kupata namna ya kuingia kuangalia eneo lao. Kwa hiyo ili uweze kuingia kwenye lile eneo ni mpaka uingie upitie kwenye geti la yule mama ndio upate kuingia kuliona eneo. Kwa hiyo liko ndani kwa ndani. Sasa ikabidi sasa na yule mwakilishi wa ardhi alihoji sasa maswali, kumhoji yule mama pamoja na mume wake. Na kipindi hicho tulienda sasa tukiwa tumekamilika timu ya serikali ya mtaa, kwa mimi na mjumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mjumbe wa shina ambaye anasimamia lile eneo. Kwa hiyo yule mama alichoendelea kukiri ni kwamba lile eneo sio lake, isipokuwa kwenye hilo eneo alijenga kibanda kidogo ambacho analala mwanae, lakini anasema alikijenga kwa sababu ya ulinzi wa hilo eneo ili mwenyewe atakapojitokeza aweze kumwachia eneo lake, kibanda chake atakuwa razi kukibomoa. Lakini anasema mpaka sasa alikuwa hajapata uhakika wa nani mwenye eneo. Ila toka sisi tumefuatilia ni miaka miwili imepita. Watoto hawa ndio tunaowaona wanakuja kila siku kufuatilia eneo lao. Hatujaona mtu mwingine ambaye amejitokeza kwamba ni eneo ni la kwake. Lakini mtaa mzima linaozunguka pale kwenye shina hilo la mjumbe, kila mtu anajua kwamba lile eneo kuna watoto wanalifuatilia. Kwa hiyo sisi tulimwomba ushirikiano, kama huyo mtu anayemjua yuko Ulaya, basi amtaarifu kwamba eneo lake kuna watu wanalitaka kama yupo. Lakini mpaka leo hatujapata ushirikiano wa kupata taarifa ya huyo mtu anayedai kwamba ni mwenye eneo, mwenye mke mzungu, ambapo yeye anasema alitegemea watakuja watoto wa chotara.
Yeye hamfahamu, lakini amejuaje kama huyu ana mke mzungu?
Lakini hamfahamu. Sijui taarifa hizo alizipata vipi, lakini yeye anavyokiri anaongea kabisa kama ana uhakika kwamba ana mke mzungu, lakini alitarajia watakuja watoto chotara kuja kuulizia. Sasa
Na mpaka sasa nini kinaendelea kuhusu
hatuoni kinachoendelea na yule mama mpaka leo hatumuoni kuja hapa ofisini. Toka siku hiyo nadhani ni mwaka umepita, sijamuona hapa ofisini kuja kuleta taarifa yoyote kwamba kuna mtu amejitokeza ni mwenye eneo. Japokuwa hao watoto mpaka leo hawawezi kuingia pale, ni mpaka wafungulie geti. Kwa hiyo ina maana eneo limezingirwa.
Naam, tumefika katika eneo la tukio ambapo mahali hapa ndo panasemwa kiwanja ambacho mapacha hawa wamekizungumzia katika video hii kipo. Tumebisha hodi tukiwa na viongozi wa mtaa huu na tumekutana na mwenyeji wetu hapa, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Unaweza kujitambulisha jina lako?
Okay, naitwa Joyce Kiara, mwenyeji wa eneo hili, nimeishi hapo ni mwaka wa 36. Yeah.
Sawa, karibu sana. Tunataka tuingie na tushuhudie kwa kiwanja.
Asante. Kwa amri niliyopewa na mwenye kamishna wa ardhi ambaye alikuja mara ya mwisho tukakaa kikao na akasema kwamba tutaletewa majibu. Nimeshafuatilia yale majibu yangu ardhi, nimeambiwa bado yanashughulikiwa. Na alisema asije mtu yoyote kuwasumbua bila mimi mwenyewe kuwepo. Hiyo ndio ilikuwa amri ya kamishna, na hawa mnaoita mapacha leo walikuwepo.
Labda ndugu waandishi, niseme mama ananitambua mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye nina mamlaka katika mtaa huu.
Hata huyo kamishna akija ni mimi ndo nitakayemleta kwake, sio kamishna anilete hapa. Kwa hiyo je, uwepo wangu pia hauamini?
Nakubali kabisa. Siuamini kabisa kwa sababu ilikuwa ni kesi ambayo bado inatakiwa yani suluhu ilitoke kwa kamishna ambaye alisikiliza maelezo ya pande zote na mashahidi wa eneo hili.
Nimwambie mama, kiwanja ni kitu ambacho hakihamishiki. Hatuwezi kukiiba kiwanja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unashangaa kamishna kama kwa kauli yake anasema kwamba yeye
Wasije watu kutusumbua
hataki mtu aguse hicho kiwanja. Kamishna huyo huyo karuhusu hawa watoto walipie hicho kiwanja, amelipia milioni 22 na ushee huko. Kamishna huyo huyo anasema leo kwamba haiwezekani mtu aingie katika kiwanja hicho wakati kiwanja kimeshalipiwa, kinangojewa hati.
Nafikiri
Simbishi mama, ni maelekezo aliyopewa. Mnaona kwamba jinsi gani watendaji tunavyokuwa hatutendi haki. Kama angekataza kiwanja mtu asiingie kabla ya kulipiwa tungemuelewa, lakini sasa kiwanja kakiruhusu kilipiwe, alafu tena anasema kisi mtu asiingie. Kumruhusu mtu kulipiwa na maana kakidhi vigezo vyote cha kuwa kiwanja chake. Sasa inakuwaje leo aruhusu mtu kuingia huko katika hicho kiwanja? Sisi mama tunashukuru kwa ushirikiano wako, hatukuja hapa kiugomvi, lakini niseme tu kwamba na mimi ndo rais wa mtaa huu, namwakilisha Mama Samia kwa matatizo madogo madogo, na sisi ndo wapiga kura huku mtaani. Kwa hiyo sasa mama, kauli usiseme uitambui, sema tu kwamba maelekezo hayo yamekufanya wewe usiweze kuni nani, lakini kunitambua na ananitambua na yeye ni mpiga kura wangu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba tusichukue muda mrefu sana. Tunaomba tu kwamba hatua zingine za zifuate, atafute huyo kamishna aelezwe kwa nini alimruhusu dada hawa mapacha walipie hicho kiwanja, alafu anawazuia kuingia, alafu hawapati hati yao. Naomba tuishie hapo kwa sababu tumesikiliza upande mmoja wa mabinti, lakini wameonyesha uthibitisho. Labda kamishna naye ana jambo la kuwaeleza ambalo limekwamisha kupata hati. Maana tunaweza tukamlaumu mtu, kumbe kuna vigezo labda vikukamilika. Na je, kama vigezo vikukamilika, hiyo hela ya mabinti itarudi? Tujiulize hilo swali, kwa sababu kosa sio lao. Wao wamempa control number kalipa, lakini wao wanaamini kiwanja cha marehemu baba yao na taratibu zote za mirathi zimekamilika. Mahakama imempa, administrator yupo. Kwa hiyo tukamsikilize na kamishna, na nyinyi mmejionea wenyewe hali halisi ilivyo. Maana useme mtu kamishna anamsingizia, lakini kamishna kwa mguu wake kafanya kikao, si kama kikao kafanya na nani? Kwa sababu tunashangaa hata kamishna kuingia kwenye mtaa wangu bila kunihusisha mtu wa serikali ya mtaa. Kwa sababu aha, basi kama alimuhusisha
alimhusisha mwenyekiti, kwa bado na alikuja naye hapa. Alikuja yule baba bwana.
Kwa hiyo basi naseme tu hatugombani, mambo haya yanaenda taratibu.
Alikuja, si ndio? Alikuwa yule baba mwenyekiti.
Basi msigombane, mambo yanaenda taratibu.
Nani?
Tugombani, mimi nasema kwamba alikuwepo.
Ndio tunakwenda hatua kwa hatua. Tunaomba mtufikishie huo ujumbe wetu kwa kamishna kwamba tunataka haki itendeke, sio kubabaishana hapa. Tumeelewana nafikiri waandishi wa habari, sina mengi ya kusema. Naomba tukatekeleze majukumu mengine. Mmefika eneo la tukio, nyinyi wenyewe mmejionea kauli hiyo. Mama sikumfundisha mimi, kasema mwenyewe kwamba kashaambiwa yeye asiingie mtu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.